Tumezindua leo kampeni ya kuhamasisha wananchi wakazi wa wilaya ya Kinondoni kulipa kodi ya majengo pamoja na kodi ya mabango. Lengo ni kwamba tumekuwa na kawaida wa Tanzania kufanya mambo mwishoni kabisa kwenye deadline, wakati tunafikia kwenye ukomo wa muda wa kufanya mambo husika. Kwa mfano, Watanzania wengi sana wakati wa siku za mwisho zile za tarehe za kulipa kodi fulani fulani ndio unakuta wanajitokeza kwa wingi na kusongamana kutimiza wajibu huo, na hivyo wanajikuta wanapoteza muda mwingi sana. Sasa sisi wilaya ya Kinondoni tumesema ni lazima tutoe nafasi kwa sababu tuna siku nyingi. Kwa mfano, mwisho kabisa mwa kalenda ya mwaka huu ni tarehe 30 mwezi wa 6, na ndio ukomo wa kulipa kodi ya majengo bila faini, lakini pia na kulipa kodi ya mabango katika wilaya ya Kinondoni. Sasa tukasema tutumie muda huu tupite tuwahamasishe wananchi waanze kulipa kodi sasa hivi ili kuondosha usumbufu wakati tunafika kwenye ukomo wa muda wa kufanya hivyo. Lakini lingine ni kwamba tumezindua kampeni rasmi ambayo baada ya wiki mbili mimi mwenyewe pamoja na wataalamu wa TRA tutapita nyumba kwa nyumba kwenda kufanya ukaguzi wa utekelezaji wa jukumu wa swala hili la msingi na la kisheria, kwa sababu tukiacha maana yake tutawaacha baadaye wanakuja kujikuta wamelimbikiza riba kubwa, alafu inakuja kuwa mzigo kwao, lakini na sisi kama serikali tutakuwa tumekosa mapato kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Tunafanya hivyo kwa nini? Sasa hivi mnajua mwanzo ilikuwa watu wanalipa kwa nyumba mpaka milioni shilingi 50,000, 80,000 kutokana na thamani ya nyumba. Lakini sasa wote mnajua Mheshimiwa Rais kwenye mkutano aliofanya mapema mwaka huu na maafisa wa ngazi za juu wa TRA pamoja na wakuu wote wa mikoa nchini, alitoa maelekezo mahususi kwamba Watanzania waondoshewe mzigo wa kodi ya majengo ili iwe affordable na kila mmoja aweze kuilipa. Kutoka hapo imewekwa sasa flat rate. Mtu yoyote mwenye nyumba ya kawaida kama ana kwenye kiwanja ana nyumba tatu atalipa shilingi 10,000 10,000 mara tatu. Kama ana nyumba moja itakuwa ni 10,000 kwa nyumba yake. Lakini kwa mtu mwenye gorofa itakuwa ni shilingi 50,000 kwa floor moja, kwa kila floor. Sasa kama una gorofa moja, jengo la gorofa moja, maana yake la floor moja utalipa shilingi 50,000. Kama una ya floor mbili utalipa shilingi 100,000. Lakini kikubwa ni kwamba mzigo ule wa ile kodi ya majengo umeshuka sana. Na vivyo hivyo kwa mabango. Tujue tutapofikia mwezi wa 6 tunaanza kuweka riba, kuaccumulate riba kwenye kila kodi ambayo mtu alitakiwa kuilipa. Wito wangu kwa wana Kinondoni, kila mmoja ajitokeze, aende akatekeleze hilo jukumu na hitaji la kisheria, alipe kodi yake sasa ili kuondosha usumbufu. Asante. Mwitikio ni mzuri sana. Tayari wananchi wameanza kujitokeza kwa ajili ya kulipa, na sisi kwa upande wa maafisa wa TRA wameshapeleka zile bill kwa ofisi za watendaji wa mitaa kwa ajili ya wananchi sasa kuzipitia pale na kuanza kushughulikia masuala yao ya kuzilipia. Na tumefanya hivyo kwa sababu ni usumbufu kwa mwananchi kutoka kwenda kufuatilia bili kwenye ofisi ya TRA.
Sasa kuepuka changamoto za malalamiko na watu wengine kutokana na mazingira kuzimia na kufanyaje, tukaamua kwamba sisi tuanze kuhamasisha mapema. Tayari tumeshapeleka bili kwa watendaji wa mitaa na wananchi watakiwa wakachukue zile bili kwenye maeneo hayo. Lakini pia wanatakiwa wakalipe kwenye sehemu yote, benki yote ile ambayo inapokea malipo, lakini pia kwa wakala wa Fahari Huduma pamoja na wakala wa NMB. Unapeleka bili yako pale, unalipa, unapewa risiti. Na lengo kubwa la kampeni ni kuhakikisha kwamba tunapofika mwishoni mwa mwezi wa sita watu wote wao wameshalipa kodi zao. Na kama alivyoeleza mkuu wa wilaya, tutakuwa pia na kampeni ya kutembea nyumba kwa nyumba. Lengo ni kuangalia je, watu wamepata bili, lakini pili wamelipa, na lengo ni kuangalia pia compliance ikoje kwa ujumla kwenye swala zima la ulipaji wa kodi ya mabango pamoja na kodi ya majengo. Sheria inaeleza kwamba mabango yote ambayo unatangaza biashara yanatakiwa ulipie kodi, na wanalipa kulingana na kuna yale ambayo yanawaka na kuna yale ambayo hayawaki, na kulingana na bylaw za halmashauri yale mabango yanalipa kwa square meter. Kwa hiyo kila mtu anapimwa bango lake then analipa kodi kulingana na ukubwa wa bango. Kwa kodi za majengo kama mkoa wa Kinondoni tumepangiwa target ya kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 7 kwa mwaka.